Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zimeweza kutufikia. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254. Tunataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na mada ambayo jana iliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi design kama akawa hawajaelewa hivi. Nadhani tuliwaletea ni kuhusiana na moja kati ya shabiki wa Tanasha Donna Oketch ambaye aliweza kuibuka kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Tanasha Donna Oketch kuposti picha moja hivi ambayo inaonyesha design kama anafunguliwa gari hivi, alafu alikuwepo bodyguard pamoja na Jamal Gaddafi.
Yeah.
Unaona sasa Jamal Gaddafi akawa design kama anamwangalia yule jamaa sana. Tanasha akaandika pale chini kwamba Jamali, kwani kuna nini? Mbona kama kuna mtu amekuchanganya hivi, amekuchukiza.
Kiza
So akasema pia kwamba Tanasha akasema pia kwamba hakuna utajiri mkubwa duniani kama kuwa na amani ya moyo, akili, amani ya nchi, yani amani yoyote ambayo unajua wewe ni amani.
ya moyo, ya akili.
Yani watu wanasema kwamba ni bora kula dagaa kwenye amani kuliko kula nyama kwenye shida, kwenye vita.
Yeah.
Unajua zile. So Tanasha baada ya kusema vile kwamba design kama kwa sasa hivi ana amani kwenye moyo wake, ana amani kwenye akili yake, ana amani kwenye maisha yake yote. Watu wengi wakasema kwamba ina maana kumbe Tanasha labda kipindi huko kwa Mondi alikuwa hana amani, si ndivyo?
Yeah.
Labda Tanasha kwa sasa hivi labda yuko na Jamal Gaddafi ndio maana amepata amani. Lakini Jamal Gaddafi si mpenzi wake, ni rafiki yake. Sasa moja kati ya shabiki ambaye alizua gumzo akaja akasema kwamba Jamal Gaddafi bwana sasa hivi anamtunza vizuri mtoto Tanasha Donna Oketch na WCB wanaumia sana, unaona?
Na WCB wanaumia.
Na watu wengine wakaanza kusema ina maana Tanasha alikuwa ameolewa na WCB, alikuwa ameolewa na Mondi, au alikuwa yuko katika mahusiano na WCB yote, au alikuwa katika mahusiano na Mondi.
Yeah. Yeah.
Ila akasema kwamba Jamal Gaddafi sasa hivi bwana anampa amani, anampa furaha, anampa kitu fulani hivi ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa hapati kutoka kwa Mondi, unaona? So mimi nataka tuzungumze mawili matatu sasa kuhusiana na hiyo maada kwamba kwanza, unajua baada ya sisi kuwaletea wana Together hiyo taarifa, wengi walisema kwamba Jamali si nani, sio mtu wake, ni rafiki yake.
Sio mtu wake, yake
Na Tanasha Donna Oketch alifanya interview na akasema kwamba yule mtu ni washikaji, unaona, yani team ambayo inaitwa One Team One Dream, unaona.
ni washikaji yani, na timu yao ambayo inaitwa One Team One Dream.
Na akasema kwamba Jamali ana mke wake lakini pia na watoto wake. Watu wakasema kuwa na mke wake sio tatizo, si Muislamu yule.
Yeah, anaweza kawa hata hadi wake watatu wanne
Anaweza akawa wake watatu wanne, unaona. So Tanasha Donna Oketch huenda nao anataka kuwa mke wa pili, kwa sababu Tanasha alianza kuonesha mishemishe fulani hivi za kubadilisha dini, lakini akaja kusema kwamba dini alibadilisha kitambo sana toka tarehe 1 akiwa Kigoma, si ndivyo?
akiwa Kigoma
Lakini sasa hivi naona amehamia kabisa kwenye Uislamu, yani amekuwa ndakindaki. Unajua kipindi huko hapa hivi nchini Tanzania alikuwa anajificha ficha, anadokoa dokoa.
anadokoa yani sio rasmi kwamba yeye ni Muislamu. Na asivi unajua wanavyosema kwamba ana furaha au ana amani ya moyo, ana amani ya kila kitu yani, asivi anajisi ni utajiri mkubwa alionao sasa hivi yani, kwa sababu ya anavyoishi ni amani nini peace kila kitu. Alafu kija kuangalia sasa kanenepa sana. Yaani kabadilika toka alivyotoka kwa Diamond na sasa hivi kabadilika sana, yani kanenepa ameshakuwa afu ndo azidi kupendeza.
Kwa ni moja kati ya amani.
Ya kwa hiyo maana yake sasa hivi anaishi kwa furaha kuliko alivyokuwa kwa Diamond. Ndo anamshukuru sana Gaddafi kwa sababu Gaddafi hata kama sio mpenzi wake lakini kuna vitu ambavyo anamshauri, yani kuna vitu ambavyo anamuinspire, afanye hiki fanye hivi, achana mambo kama haya. Ndio maana anajikuta anakuwa na furaha sana hadi sasa hivi unaona mwili unarudi.
Anasema na amani.
Ana amani. Tunarudi kwa Vanessa yale yale ya kwamba baada ya kumuona Rotimi alimuona kama vile like an angel, alishushwa na Mungu, malaika kuja kuokoa
Unaona? Kwa hiyo manake Jamal kwa Tanasha ni kama vile an angel, ni kama vile malaika ambaye ni design kama ya Rotimi sasa kwa Vanessa.
Rotimi. Yeah. Yeah, kwa sababu unakuja kuangalia Vanessa kipindi na Jux alikuwa analalamika, hakuwa na furaha, maisha yake yalikuwa ni magumu, alikuwa mzee wa tungi, anakunywa pombe, anashinda klabu anakunywa pombe kwa sababu alikuwa na msongo wa mawazo sana.
Kweli. Inaitwa depression.
Baadaye anakuja kumpata Rotimi, anamshukuru, ndani ya siku ngapi tu akasema kwamba huyu ndo mwanaume nilikuwa namtaka. Kwa sababu alimbadilisha, yani ndani ya wiki moja amekaa wiki mbili ameshambadilisha sehemu kubwa sana. Na akaja akaona kama huyu hapo ndo mwokozi wa maisha yangu. Tukaja kuona juzi amefunguka na kuja kusema kwamba nimeacha muziki na akafunguka kwamba baada ya kuja Rotimi alikuwa kama vile malaika kwangu kwa sababu alikuja kubadilisha maisha yangu.
Kweli.
Tunakuja na Tanasha pia anakuwa hivyo hivyo, tunaanza kumchukulia mfano, anamshukuru sana Gaddafi, japokuwa sio mpenzi wake, hajaweka rasmi na ila tu ni maneno ya mtandaoni kwamba wanaweza kawa wanatoka. Umeona? Na yeye anamshukuru sasa hivi kwa sababu unakuja kumuona mtu ana furaha sana kiukweli. Kila sehemu hapo na Rotimi, wameenda Mombasa wapo wote. Ah, no sorry, Jamal Gaddafi wameenda Mombasa wapo wote, kila sehemu naona ile community service wanaoifanya wanakuwa wapo wote na Jamali.
Jamal Gaddafi.
Kwa hiyo ni watu ambao kidogo anakuwa na furaha sana.
Yeah.
Na yani ni mtu yani
Na sidhani tena kama Tanasha, ndio maana Tanasha hata anasema sijamisi Diamond wala sijamisi chochote kutoka kwa Diamond.
ya anasema kwa Diamond, ila nimewamisi wa Tanzania.
Ila ni mwamisi wa Tanzania. Maana yake ni kwamba sehemu aliyopo ipo sahihi.
Same sahihi
Unaona, yupo sahihi kabisa sehemu ambapo aliyopo. Ndio maana anasema kwamba nikumbuke nini sasa kwa Mondi?
kwa Diamond.
Sina nini yani ambacho sina mpaka kinikumbushe nyuma, kinikumbushe kwa Mondi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. So moja kati ya huyo shabiki ambaye alijitokeza na kusema kwamba Jamali na Tanasha wana date, na ndio maana Tanasha anasema ana amani. Watu wengi design kama wakasema kwamba hata kama wakidate hamna kosa.
Hamna kosa. Ya si wenyewe tunasema hivyo, hamna kosa. Yule ni mwanamke ana hisia. Yule jamaa naye ana yule kwanza unajua yule jamaa Jamali bana, hata kama ana mke wake mzuri, Tanasha mzuri bana. Unaona hata mke wake anazidiwa. Yeye Tanasha tu aliamua kusema Jamali ana mke wake mzuri, ana watoto wazuri. Yeye mwenyewe ni mzuri Tanasha. Kwa hiyo Jamali huenda anakuwa anamwangalia kwa jicho la tatu, yeye ajijui, lakini kwa hiyo ipo siku
Kweli. Na wengine wanasema wanaendana sana bwana.
ya wanaendana of course, unaona Jamali mstaarabu, yani si tofauti na Jeje. Yani Jeje bana, yule jamaa ni mpoloo. Yule jamaa yule ni hatari sana. Mondi, Mondi yani kwanza kamekaa kiwiziwizi tu yani kale kukaamini ni yani kumwamini Diamond kwamba hapa mwana, yani hata wanawake ambao wanaenda kwa Diamond sio na kazi.
Na ndio maana hata moja kati ya radio presenter, mtangazaji huko Kenya alisema kwamba Diamond ni mtu fulani hivi ambaye haamini sana katika kumuumiza mwanamke. Yaani yeye anaamini kwamba mtu ukiisha achwa unaendelea na maisha mengine.
Nyingine.
Yaani hajuagi kwamba kuna machungu kwenye kuachwa. Na anasema kwamba Diamond si mtu wa kulizika. Anasema ni star ambaye anapenda sana ngono. Ni mtangazaji mmoja ambaye ni rafiki yake sana Diamond Platnumz. Alishagawahi kusema anatokea Kenya. So Diamond anasema, yule mtangazaji anasema kwamba Diamond, wanawake wengi wanakuwa wanahisi kwamba mimi nikienda kwa Diamond nitambadilisha.
Lakini wanafeli.
Lakini unafeli.
Hawawezi yule.
Tanasha ameenda kwa Mondi, anajua kabisa Diamond ametoka kuachana na Zari na amemwacha kwa kosa la usaliti. Kwa sababu unapoingia kwa mwanaume inabidi umchunguze.
Ya kwanza na alafu mtu star kama Diamond anakuwa anajulikana hata kama sipomchunguza, yani Diamond kuna jua Diamond alikuwa na Wema, baadaye akaenda kwa Hamisa, Zari, si Zari imekuwaje wakaachana, akabebesha mimba.
Yaani vitu vyake unavijua.
Kwa hiyo unakuwa unajua Diamond yupoje. Kwa hiyo unakuja kuingia kwa Diamond unakuwa lakini Diamond mbona alimwachaga Wema? Mimi nitaweza kweli? Mbona alimwachaga Hamisa? Mimi nitaweza? Mbona alimwacha Zari eh? Sasa hii na Tanasha alishindwa nini eh?
Zari alishindwa nini?
Na maana alikuwa hajui mambo. Kwa kuna watu wengine wanajipa, unajua Tanzania wana viburi, mimi nitaweza tu, mimi nikienda pale nambadilisha.
Ambaruru anasema ni anatamani kuwa na Diamond.
Anatamani alafu anatamani kuwa na Diamond amzalie watoto, atalea wale watoto wote awakusanye sehemu moja. Sidhani naye kama hana ubavu yule ilipasua kichwa Diamond. Hawamwezi kiukweli. Kama Tanasha amemshindwa, na Tanasha ni mstaarabu unajua. Mara kwanza mimi Tanasha kipindi naanza kumuona, maana namuona amevaa vile vinguo, watu wanaanza kumsema, mbona anakaa uchi uchi sana huyu si.
Diamond akaandika kwamba kitumbua kimeingia mchanga.
Kwamba walikuwa na Watanzania sasa unajua walivyo na maneno, wakawa wanamuongea sana. Alafu asibe amtoka kwa Diamond anaweza kumuona mwanamke ni mwanamke fulani ambaye ana akili. Kila akifanywa interview anakuwa anavyoongea, anavyokuwa anaelezea mambo yake, na wanasema huyu mdada kweli ana akili. Kwa nini Diamond alimwacha? Diamond anapata wanawake wenye akili, lakini Kenya akajatulia kashikaji. Labda tu ile tu kutafuta jina kwamba mimi
Atatulia labda kwa baadaye. Huwezi ukajua.
Mwijaku anakuambia hadi afikishe wanawake, aachane na wanawake kuanzia sasa hivi, yani baada ya Tanasha watatu mbele ndo kidogo atapatikana mwanamke wa kumuoa.
Achana wanawake watatu. Lakini sometimes pia hayo ni maneno. Yaani unajua moyo wa mtu, wanasema moyo wa mtu ni kichaka. So ya una mambo mengi.
Una mambo mengi.
So unaweza ukakuta kwamba yeye alikuwa ni playboy na nini, lakini mwisho wa siku kaja akatulia. So unajua tena. Kwa mambo kama hayo yapo. Yaani unaweza ukawa unaruka ruka ruka, ukafika sehemu sasa, bwana mimi nahitaji kutulia sasa. Na wanasema mwanamke mke waga hawagi mzuri kivile. Nani huyu alishagawahi kusema hivyo? Alishagawahi kusema ni Mwijaku kitu kama hicho kwamba Diamond mwanamke wake ambaye atakuja kumwoa atakuwa ni mtu wa kawaida sana. Hata sura hatakuwa nayo. Yani atakuwa ni mtu wa kawaida, yani tofauti na hao mastaa, yani ambaye anakesha kwenye mitandao.
Ila Diamond sidhani kama ataweza kufanya hivyo. Mwanamke mbaya, alafu na ile crew yake akina Mbosso wapo, akina nani wote wanavyochekana. Sidhani kama anaweza kuwa na mwanamke mbaya. Yaani bora amfukuze.
Mwanamke mbaya Diamond, afu amtangaze kwa watu Diamond hapo ndo mke, huyu ndo mke wangu official Diamond.
Anaweza.
Anaweza.
Yaani unaposema neno mke, mke ni kitu kingine kabisa.